Je, unafahamu kwamba usingizi ni chanzo kimojawapo ambacho kinaweza kukupatia wewe mafanikio? Leo hii katika dunia hii na haya maisha ambayo tunaishi siku zote, watu wengi wamekuwa hawapati usingizi wa kutosha. Wengi wao utawasikia wanakuambia kwamba anapata usingizi masaa 2, masaa 3, masaa 4. Anakuwa na muda mchache sana wa kuweza kusinzia. Hiyo inapelekea asiweze kufikia malengo yake kwa wakati na asiweze kupata mafanikio yake kwa wakati. Kwa sababu unapokuwa umelala muda kidogo, maana yake kwamba mwili wako usingizi haukuweza kuisha. Sasa badala yake utakuwa na ile hali ya kukosa mori ya kazi. Utahitaji ufanye kazi, lakini kazi yako haitaweza kwenda kwa ufanisi kwa sababu utakuwa na ile hali ya usingizi kichwani itakuwa ikikusumbua. Au utakuwa ukifanya kazi baadaye unashtukia unasinzia, baada ya hapo unazinduka, unafanya kama mtu amekushtua hivi, unazinduka kutoka usingizini, alafu unaendelea kufanya kazi. Kwa namna hiyo inaweza kapelekea kuweza kufanya kazi yako vibaya, usiweze kuifanya kazi yako vizuri. Au unaweza kuifanya kazi yako lakini ukaifanya kazi yako kimakosa makosa. Sasa hapa inashauriwa uweze kupata usingizi wa kutosha, na ndio maana wataalamu wanasisitiza mtu angalau aweze kupata angalau kwa siku masaa 8 ya usingizi. Sasa hapo inakuja, unapopata usingizi kwa muda mrefu ndipo unapopata uwezo wa kuweza kufanya kazi yako vizuri, kwa sababu utakapoenda kufanya kazi yako hautaweza kuwa na usingizi, hautaweza kuwa umesinzia. Badala yake utafanya kazi yako vizuri kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kwa mtu ambaye hapati usingizi wa kutosha, kutenda kazi yake ama kufanya kazi yake inakuwa ni ngumu, kwa sababu atafanya kazi yake lakini hataweza kuifanya kwa ubora zaidi, kwa sababu anaweza akajikuta ameifanya kazi hiyo ameifanya kimakosa makosa, akafanya kazi kwa kukosea kosea sana kutokana na ile hali ya usingizi. Fanya tafiti nyingi, utaweza kugundua hata kwa wafanyabiashara au wanaofanya kazi mbalimbali au kazi tofauti tofauti, utakuta katika maofisi yao au katika biashara zao muda mwingi wamesinzia. Muda mwingi wanaotumia ni kwa ajili ya kuangalia television ama kuangalia TV usiku. Anapotoka kazini anafika anaangalia TV. Sasa unaangalia TV kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, afu unaenda kulala. Sasa ukianza kuangalia zile tamthilia unazoziangalia, ni kitu gani kinachokuongezea katika afya yako? Tamthilia haikuongezei kitu chochote, lakini wewe umekuwa na ile hali ya kuweza kupata usingizi masaa machache, masaa 2, masaa 3. Sasa hiyo ni hatari kwa afya yako, kwa sababu mwili muda wote unakuta umechoka, mwili haupumziki. Sasa ukiangalia mwili haupumziki, alafu baada ya hapo unakuja unapata mfululizo wa kazi ndani ya wiki nzima haujapumzika, na mwili umechoka, akili imechoka, inahitaji uweze kupata mapumziko, na mapumziko hayapatikani. Ukienda kulala unalala ni masaa 2. Ndugu yangu, utaumiza sana akili yako na ni ngumu sana kufikia sehemu ambako unahitaji uweze kufikia kwa wakati. Ili uweze kufikia sehemu hiyo ambayo unahitaji uweze kufikia kwa wakati, lazima kitu cha kwanza kabisa uweze kuzingatia ile hali ya usingizi. Na ndio maana hata ukienda katika hospitali, daktari lazima atakushauri uweze kulala. Kwa hiyo kumbuka, kumbe hata kulala ni chanzo kimojawapo cha tiba, na ndio maana katika hospitali kuna vitanda vya kulala. Si kwamba ni kwa ajili tu ya mgonjwa labda anayeumwa mguu au amefanyiwa upasuaji au amefanyiwa nini, lakini mojawapo ya faida ambayo mwili wa binadamu utakao upate ni usingizi, kwa ajili ya kuondoa uchovu, kuondoa stress na mambo mengine kibao. Kwa hiyo ili afya yako izidi kuimarika na uweze kufikia mafanikio yako kwa haraka, jitahidi uweze kupata usingizi wa kutosha. Achana ile hali ya kulala masaa 2, masaa 3. Unakifanya kichwa chako kiwe na usingizi muda wote. Unafanya mwili wako uwe muda wote kama umelewa hivi, kwa sababu unakuta mwili wako haujakaa sawa kutokana na ile hali ya usingizi. Kwa hiyo jitahidi angalau uweze kulala masaa 8 kwa siku. Inapofikia mida ya saa 6 za usiku haujalala, maana yake kwamba tayari umekesha ukiwa wazi, yani umekesha ukiwa macho, kwa sababu utakapoenda kulala utalala siku nyingine. Sasa kama utalala siku nyingine, maana yake kwamba hautaweza kutimiza yale masaa 8. Ukilala hiyo saa 7, saa 7 hiyo utakuwa ni saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Masaa hayo ni 5. Unaona? Sasa usingizi utakuwa bado unakusumbua kichwani. Na ukitokea ukilala mapema, kwa mfano labda umelala saa 2 ukaamka saa 11, tayari hayo ni masaa 8 na zaidi. Kwa hiyo lala angalau uweze kulala masaa 8 ili kusudi uweze kuweka ubongo wako sawa, ili kitu utakachoweza kukifanya uweze kukifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Na ukiwa kazini hautaweza kuwa na sinzia sinzia, utafanya kazi ambayo iko vizuri kabisa. Ninakushauri mtu wangu wa nguvu kabisa, hakikisha unaweza kupata usingizi wa kutosha ili mwili wako uweze kukaa sawa muda wote, uweze kufanya kazi ambayo utaifanya kwa ufanisi wa hali ya juu.